Tufike huko. Nikimwambia sitaki hivi, akikataa basi mi itabidi niende nilale madukani. Huko tu nje. Akikubali venye nataka, tunaenda na yeye. Lakini akikataa mi huwa najipa shughuli. Naenda nalala huko madukani, huko tu kwa varanda. Ikifika asubuhi mi najipa shughuli. Hivo tu. Kuna mwenye mzuri anakuambia nakushuku, sasa wewe pia unamwambia enyewe, juu hunijui sikujui, itabidi tufanye nini? Tutumie kinga. Huyo unakuta ako sawa. Na mwingine anakuambia, siwezi itumia mpira. Sasa ukiona mtu anakuambia hivyo, huyo ashaathirika, unasema hapana. Kama hutataka tutumie kinga, twende tukapimwe. Akifikia hapo, anaona hataki, hataki kabisa. Sasa mi naepa. Nasema, sasa kama hataki, yeye ashalea. Juu si ati ni kijana ndiye anaanza, hapana. Huyo ashalea, watoto wake washasoma, wafanya kila kitu. Sasa we nao bado ndio unaanza kulea. Ukifikiria mambo ya kwenda bila kinga, unasema hapana. Kama huyo sasa mwenye tulikosana na yeye, kama mwenye tulikosana na yeye huko tauni, alinipiga sana. Akaniambia, nimemwestia time. Mbona nilikubali sasa kuenda na yeye, mbona nilikubali tukiwa hapo ndani na saa hiyo simtaki. Alinipiga vibaya sana. Huyu neighbor yangu ndiye alinisaidia venye nilifika huku, akanipeleka hosi. Hata sikuwa najijua, alinipiga vibaya sana. Lakini nikasema tu, hiyo ilikuwa tu mpango wa shetani, kama haikuwa ya kwangu, ikawa tu hivyo. Napitia changamoto kubwa sana. Kuna siku tukaenda Limuru huko tao. Kumbe alikuwa amebeba hiyo mchele, huyo rafiki yangu. Sasa tukafika huko mimi sijui. Hiyo kiti nilikuwa nimekalia, nilikuwa hapo na bosi mwingine, akakuja, yeye pia akakalia hapo akajifanya anakunywa. Kumbe anamwekea, na hapo kumbe kuna CCTV. Akamwekea. Nakuambia kulikuwa shida hapo. Rafiki ya huyo boss, kumbe alikuwa ameona. Tulipigwa vibaya sana. Tulipigwa. Hiyo ni mara ya pili kupigwa. Tulipigwa sana, tukafungiwa huko ndani. Asubuhi tukaambiwa tufanye usafi huko kila kitu. Na bado tumepigwa. Hata hii uso ungeniangalia hivi. Tulikuwa tumepigwa sana. Tukajulikana ni sisi huwa tunafanyia watu magendo. Nikasema sitasema mwenye amefanya, lakini juu mimi ndio nilikuwa nakaa hapo na yeye, anajua tu ni mimi nimefanya. Nikasema haina shida. Hiyo ndio inanipea lishe ya watoto wangu. Hiyo ndio inanipea venye nakaa au kanyumba unaona nalipa kupitia hiyo kazi. Hata watoto kusoma, chakula nyumbani. Ukipata hivyo, unashukuru Mungu. Unagawagawa hivyo, ukipata 200 una save. Ukipata 300 una save. Siku ya kutumana, ukipigiwa hivi simu usikose kitu kwa simu. Ukipigiwa hivi simu tu hata kama uko na hiyo 200 unatuma mara moja. Ndio wasije kuona we unakula huku na wao wakuli. Si unaona? Sasa unafanya tu kulingana na ujuzi wako venye umefunzwa. Unaona? Saizi huwa nakaa tenja, yaani nakaa hata nikienda huko nakaanga kimakini sana. Nikijua tu kuna kitu itatokea hivi, mimi huwa naepa haraka. Naepa mapema kabla hiyo kitu ifanyike. Nikiona tu hapa kutakuwa na kasoro, huwa naondoka haraka juu mi watoto bado wananitegemea na hakuna mwingine. Hata saa hizi nikiamua, nikisema ni kulala chini, watateseka sana.